Msiba mkuu uliotokea katika siku za kuzaliwa Kristo Yesu, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliyouhakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Hili ni tukio ambalo lilitokea, ambalo tukio lile laweza hata kutokea leo. Siku zile ambazo Yesu alizaliwa, kama tunavyofahamu, Yesu alitokea kwenye tumbo la mwanamke mmoja anaitwa Mariamu, na kuzaliwa kwake kukajulikana kuanzia kwenye familia na ukoo wake na majirani. Lakini tunaposoma habari za kuzaliwa kwa Yesu, tukagundua Biblia inatusimulia kwamba habari zake zilijulikana mpaka kwa wataalamu wa mambo ya anga. Huko angani pakikaa vipi, kuna dalili ya jambo gani? Sayansi hiyo ipo mpaka leo. Wasomi wanaposoma kwenye masomo ya sayansi wanakuwa wengine wataalamu wa angani huko. Wanapoona nyota imekaaje, wanatabiri kwamba baadaye kutatokea nini. Na ndio maana tunaona hata utabiri wa hali ya hewa uko kwenye vyombo vyetu vya habari, si ndio wapendwa? Sasa Biblia inatusimulia jambo hili, inaeleza, inasema siku zile Yesu bado yuko tumboni, hao wataalamu wanaitwa mamajusi wanatoka nchi yao ya mbali, wakaona kule angani kuna ishara ya mwanadamu mmoja. Huyo mwanadamu wakatambua kwamba sio mtu wa kawaida huyu, lakini atakuja baadaye. Ndipo tunaona wataalamu hawa wakatambua hiyo nyota, walifuata ile nyota miaka 2, inatembea pole pole, inakwenda hatua kwa hatua. Siku zile za kuzaliwa Yesu, kumbe tayari ile nyota ikawa imeshafika eneo lile ile Yesu anazaliwa, ni nchi ya Israeli. Sasa wamefika pale, walipoona sasa imetoa ishara kwamba hakuna kuendelea isipokuwa ni hapa, lakini wameiona hiyo nyota ina nini? Inatangaza ujio wa mkuu atakayetawala dunia, ni mfalme huyo. Sasa unajua, walipofika, kwa kuwa sio nchi yao, ilibidi waanze kuuliza, wajisajili kwenye nchi, waseme sisi ni wageni, tunakuja kwenye nchi hii, ila ujio wetu tumeongozwa na nyota. Nyota hiyo inatangaza hapa kwenye nchi hii kuna mtu ambaye ni maalum sana. Basi aliposikia mfalme Herode, ndipo akawaita ofisini kwake, walipokuja akawauliza kwamba hebu nielezeni habari zenu hizi. Wakajieleza kama wageni kwamba sisi tumetokea mahali fulani, sisi ni wasomi, tunasoma mambo ya anga, lakini kwenye anga kule kuna ishara ya jambo hili, na hiyo nyota tumeifuata mpaka imefika hapa. Kwa hiyo ujio wetu tunataka tuje tumuone huyo mtu ambaye kwenye nchi hii ni mtu wa namna gani. Sasa aliposikia neno kwamba ni mfalme, neno mfalme ni sawa na kusema rais wa nchi, si ndio wapendwa? Neno mfalme ni sawa na kusema rais wa nchi. Mbona mfalme ni mimi? Kuna mwingine? Jambo hilo likaingia vibaya kwenye moyo wa Herode. Sasa akawa kumbe amelipokea vibaya sana tamko hilo la kwamba amezaliwa mfalme Akawaambia sasa na watuma, nendeni fuatilieni hiyo ramani yenu ya sayansi, lakini mtakapothibitisha kwamba mmemuona yule mtoto kwamba ni huyu hapa, mrudi ikulu tena, mrudi ofisini tena, muje mniambie ni familia gani na mtoto huyo yukoje, ili na mimi baadaye nitakwenda kumsalimia. Kumbe maneno yake hayo yalikuwa yamejaa hasira. Walipomaliza ibada hiyo, sasa wanataka sasa wamalize ibada warudi kwao. Ndipo Biblia inatusimulia inasema, Mungu akawa anajua hila iliyomo ndani ya moyo wa mfalme kuhusiana na ile agizo alilowaagiza hawa mamajusi kwamba eti mkimaliza mrudi ikulu na mimi mnijulishe nyumba gani, familia ipi, na mimi baadaye nitaenda. Kumbe Mungu ameshagundua kwenye moyo wa mfalme pana uchungu mbaya. Mungu akawaonya wale mamajusi, akawaambia hapana kurudi ikulu. Sasa shikeni njia kuelekea kwenu, mmemaliza ibada, nendeni. Wale mamajusi wakatii Mungu, wakaondoka, hawakurudi ikulu. Kwa ndio maana ule mstari wa 16 unaongea unasema, Mfalme Herode alipoona amedhihakiwa na wale mamajusi alighadhabika. Kudhihakiwa ni kwamba walikubali wakarudi, lakini wameonwa na Mungu, wamegaidi neno la mfalme, wakaondoka. Sasa unajua alichokifanya? Biblia inaongea jambo la ajabu sana. Mpaka leo najaribu kuangalia kama serikali zetu inaweza ikaamua jambo la hatari ya nchi na inaweza ikafanikiwa. Unajua, akaagiza manesi, akaagiza madaktari wote wakunga kwamba hakikisheni kila mtoto mchanga wa umri wa kuanzia miaka 2 mpaka siku hiyo moja, huyu kwenye umri huu hawezi kuishi, hakikisheni. Sasa unajua mimi nilikuwa najiuliza kwamba hivi mkuu wa nchi, mfalme, rais huyu akaamrisha watoto wauawe na anaagiza wataalamu wa afya, inakuwaje pale hospitalini? Ni hatari kule, ndiko mambo yanaweza yakafanyika. Na unajua kanuni za afya ni kwamba mtoto kabla yuko tumboni lazima akaguliwe na manesi, akaguliwe kule na madaktari, vipimo visomesome, halafu na dozi na chanjo zinaanzia tumboni. Anasema hakikisheni watoto wote wa kiume miaka 2 mpaka siku moja hawako salama. Sasa unajua Biblia imeongea, inasema kukatokea msiba mkuu kuanzia Bethlehemu yenyewe iliyosema Yesu amezaliwa na viungani mwake. Viungani ni miji na ni miji ile ambayo iko kando kando na Bethlehemu. Yeye akahakikisha akasema kwa ule muda walioniambia wale wataalamu wa sayansi kwamba ni miaka 2 sasa tunafika hapa, watoto wote walio kwenye umri huu wote wachinjwe. Na unajua uchinjaji wa kisayansi sio warungu wala panga wala kisu, ni sayansi yenyewe, si ndio? Mnaelewa haya? Sasa unajua Biblia inatangaza msiba, inatangaza msiba kuu. Yaani hapa Biblia inasema kukatokea msiba mkuu, lakini nataka nitoe majibu yake hivi. Ni kweli siku za Herode msiba mkubwa ulitokea, Yesu akiwa kwenye umri ule ule uliosema. Lakini tunaona Yesu pamoja na kuwemo kwenye ule umri, Mungu alimtorosha akamhamisha nje ya nchi ya Israeli, akapelekwa nchi inaitwa Misri, akafichwa. Msiba ukapita ukawaangukia wengine. Je, Mungu alikuwa na hasira na watu wale, watoto wale wasiojua dhambi leo wanauawa? Si afadhali wangefuata watu wazima ambao wamekorofishana, wamefanya madhambi, lakini watoto. Unajua kwenye hiyo mistari Biblia imeeleza, inasema, inamtaja Raheli. Raheli aliyesemwa hapo hakuwepo siku hizo za kuzaliwa kwa Yesu. Ni mama ambaye aliwahi kuwepo zamani. Siku hizo za kuzaliwa kwa Yesu hakuwepo. Sasa Raheli ni nani? Unajua iko hivi. Hawa ni mtu na mdogo wake.
Ni dada na mdogo. Ni mchezo tu, tumechekacheka, lakini ukweli ni huu: Yakobo alilazimika kuwaoa wote, dada na mdogo wake. Sasa unajua binadamu hata hao wanaoaga wawili kwa vyovyote, sijui watatu kwa vyovyote, katika wawili au watatu, moyo wako hauwezi ukawa sawasawa kwa wote. Ni lazima uwe na uegemeo kwamba ni sawa, nina wawili lakini huyu hasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua Biblia inatusimulia habari ya moyo wa Yakobo umegawanyika, anampenda mdogo, anampenda Raheli kuliko kumpenda Lea. Alikubali kwamba sawa awe mke wangu, lakini moyo wake hauko kwa Lea. Mungu alipoona Yakobo hampendi Lea, amemkubali tu hivi hivi kwa shingo nini. Sasa Mungu akafunga tumbo la Raheli, huyu mdogo hakuna kuzaa, ila mkubwa asiyependwa ndio mara moja mara mbili mbili. Amen. Sasa kwenye tukio hilo la mkubwa anazaa, mdogo hazai, hiyo ndio ikaanzia hapo, mgogoro ukaanzia hapo. Raheli akamuonea wivu dada yake kwa kuwa Lea alikuwa anazaa, yeye hazai. Sasa unajua alipoona wivu alianzisha ugomvi. Yaani Raheli akatokea kuwa na wivu unazaa chuki, chuki inazaa uadui. Sasa unajua joto mpaka pressure, moyo unadunda, anapumulia juu juu hivi, hasira hiyo, hapendi mafanikio ya dada yake, hana furaha na uzao wake. Anaona kweli dada amezaa wa kwanza, wa pili, si wa ngapi. Tena kusema Lea, Biblia inazungumza inasema Lea alikuwa anadondosha kweli kweli. Unajua kuna wamama wanapeleka haraka haraka. Nachozungumza hapa ni wivu. Wivu. Raheli akawa na roho ya wivu kwa dada yake. Wivu, hapendi mafanikio ya dada yake. Anapoona uzao wa Lea unakuwepo mbele, yeye hana, Raheli anasikia vibaya. Tuone pia wivu mwingine kwa huyu mwanadamu. Daudi alifanya kwa jina la Bwana na akampiga Goliathi. Kifo chake kilipotokea, Goliathi amekufa. Unajua Israeli walistawi, wakashangilia. Yaani ukisoma hilo tukio inaeleza, inasema kwamba Waisraeli wakachangamka, huyu mbaya wao amekufa. Lakini swali ni hii, aliyemuua ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wapendwa, katika kufanya mambo mema, katika kufanikisha mambo, lazima yafanikiwe kwa mkono wa mtu kabisa. Hiyo haipingiki. Na kwa hiyo kama mafanikio tumeyaona, halafu akawepo aliyefanikisha, kumtaja jina lake sio dhambi, kumpongeza sio dhambi. Lazima atamkwe. Haleluya! Ndio mtu ametoa hela zikafanikisha jambo, kwa nini usimseme jina lake? Daudi akatajwa kwa hesabu kubwa zaidi ya nani? Ya mfalme. Najua hapo ninapozungumza nashukuru sana serikali yetu iko hivi. Nyie wakuu, mwe wa chama sijui wa serikali, ili raia mmoja akafanya jema kwenye mtaa, akajitokeza yeye kama yeye, anasema mwenyekiti, katika jukumu hili la zengo yetu mimi nafanya hivi. Sasa wewe unasikia vibaya? Wewe kama mtawala utasikia vibaya?
Sasa unajua Sauli kameleta wokovu kale ka Bwana. Ni karaia tu. Daudi wakati ule bado ni raia tu kijijini huko. Ameleta wokovu, ameua lile jitu linalotishia. Maana hata mfalme mwenyewe alikuwa amerudisha mikono hivi. Anasujudia kwa lile Goliathi, jamani lile jitu linatisha lile.
Basi Sauli akaghadhabika sana.
Sauli akafanyaje? Akaghadhabika sana. Wimbo ule ulipotamkwa hadharani, umerekodiwa na sasa unaimba. Sasa ndio uko kwenye mitandao huko. Anatajwa Daudi kwa makumi elfu. Mfalme Sauli ni maelfu. Sasa ndio mitandao inapokezana, YouTube, sijui kuna press nini. Inakwenda hiyo. Inasema Daudi ana makumi elfu. Lakini washangaa kwenye moyo wa mfalme huyu anayetawala kipindi hicho. Kweli wewe ni rais wa nchi hii. Kweli wewe ndio mwenyekiti wetu. Kweli wewe ndio diwani wetu. Lakini sasa mafanikio si ndio heshima yako? Kwani ikitokea heshima kwenye nini hapo? Si ni heshima kwa? Sasa huyu mwenzetu likamkaa vibaya. Amempa Daudi makumi elfu. Na mimi wakati mimi ndio. Sasa wafanyeje? Waimbaji wasemeje? Watungeje wimbo? Jamani ni hivi, wasemaji wasidanganye watu. Haleluya, haleluya. Hivi ni wewe utakuwa akili. Watu wameona kilichofanyika kwa mkono wa fulani. Leo wewe unatunga wimbo eti mwimbaji unawadanganya, zinakukaa vizuri. Sema uhalisia wa jambo kwamba mafanikio haya tumeyapata kwa mkono wa fulani. Yes, hakuna dhambi. Sasa jambo hilo jema, watunzi wa nyimbo wameimba, wana sasa na mfalme Sauli anaghadhabika wimbo ule. Na kwa sababu ni mfalme, pengine alitangaza YouTube futa, sijui nani futa. Unaofuta wimbo mzuri, watu watarekodi kwenye simu wapendwa. Cheza hapo. Mimi wamenikunja.
Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme?
Sasa unajua huyu dalili hizi zinampeleka kuwa kwenye ufalme tayari. Barikiwa sana. Unajua sasa mwisho alipofika mahali hapo kwamba sasa dalili hii ya Daudi wanavyompongeza hii inakwenda kuniteka ikulu. Huyu anakwenda kuwa haini wa nchi huyu. Huyu sasa ni hatari kwenye kiti changu huyu. Mwisho imeandikwaje?
Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile.
Sauli akamwonea wivu Daudi tangu siku hiyo. Nimeeleza hivi. Wivu unazaa chuki. Jua Raheli nani Lea alizaa watoto 7. Sasa unajua kama yeye aliishia 2, ina maana alikuwa amebakisha 5. Na nikisoma habari ya umri wao ulikuwa bado inaruhusu wangepata hiyo 5. Lakini RohoYaWivu inakatisha maisha ya mtu. Mwenye wivu hawezi kuishi. Nakwambia hivi, wewe unayetega mitego ya laana, wewe unayemtakia mabaya mwenye kubarikiwa na Mungu. Soma Biblia inaongea hivi, huwezi ukamlaani aliyebarikiwa. Mungu alishaapa huwezi kabisa, huwezi. Badala yake wewe unajitakia balaa. Yaani ni hivi, ngoja niwaambie kwa nini watu wengine hawafanikiwi. Kumbe ni kwa sababu ana roho ya wivu kwa wengine. Tutaomba na kuombea sana hapa, Mungu fungua mbingu zako. Mungu unajua ukimwambia Mungu si ndio mwenye kufungua. Ila anapoangalia kwenye moyo wa huyo mwanadamu unayesema eti mbingu zifunguliwe, Mungu anaona hili ni mtu. Nashukuru sana mwenyekiti wa chama. Umedokeza jambo kwamba tujisikie tuko salama kwa sababu mwenyekiti wa mtaa yupo na mwenyekiti wa na katibu wake naye yupo mpaka wakati. Sasa kwa nini tusitembee kifua mbele? Tujisikie. Na tunapotembea tunasema huyu ni mwenyekiti wetu. Lazima uliseme jina la mkubwa wako kwa furaha yote. Lakini unajua mwenye wivu hata hiyo sentensi ni ngumu sana kwake. Kuisema hiyo ni herufi ngumu kwake. Ni kama hajaenda shule. Haleluya.
Wapendwa, msiba ulitokea siku za Yesu. Kweli Biblia inazungumza msiba mkubwa, maombolezo yaliyozaliwa pale, wamama waliojifungua miaka hiyo miwili ya siku za kuzaliwa kwa Yesu. Roho iliyomo ndani yake inatoka wapi? Amezaliwa na uzao wa nani huyu mfalme? Leo anaagiza watoto wachanga hawa wasio na dhambi. Roho gani? Hapo unajua, nilipokuwa na tafakari nikajiuliza, kwanza huyo mfalme alikuwa ni mzee, wakati ule ni mzee. Mfalme Herode alikuwa mzee. Anapotangazwa mtoto amezaliwa leo kwamba huyu atakuja kuwa mfalme, ni miaka mingapi baadaye? Sasa na wewe bado upo tu kwenye si umekufa na kuna kustaafu. Hivi wewe ufikiri huyu mtoto ametangazwa, una wivu gani naye mtoto? Si mpaka afika aanze kusoma mpaka amalize sijui na madigrii. Wewe si umestaafu, una wivu gani na huyu anaanza kuchinja watu? Ni roho la ibilisi, roho chafu hii. Halafu najua mtu asiyetaka kutawaliwa, mtu asiyependa kuongozwa, asiyekubali kwanza awe nyuma ya mtu ili ajifunze baadaye na yeye afike hapo. Huyo asiyependa hiyo ya kuwa nyuma ya mwingine hafai kuwa kiongozi, hafai. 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 Herode ni kutoka kwa Raheli. Roho hiyo iliandama. Raheli alishakufa siku nyingi, lakini unajua kama nilivyoonya kwamba wamama mnapokuwa kwenye siku zenu zile za ujauzito zile, mtoto yuko tumboni, Biblia isome, inaeleza kisaikolojia, inaonyesha hivi, mtoto anaikopi hali ya mama alionayo. Kama ni mropokaji, kama ni nani, kama sijui mchoyo nani, matabia ya hovyo hovyo, utashangaa katoto baada ya kuzaliwa kametokea kakijua hii ni mali, hata kama hakajajua kuisema, ila kakikamata mkononi, mwingine akasogea hapo, kanalia kilio cha ajabu na kanaomboleza. Unajiuliza kwamba mtoto anaomboleza nini? Hii si mwenzake amemsogelea yeye, ana kitambaa mkononi, amelia we tena na garagara.